Hey yo, what's poppin' mtu wangu wa nguvu? I hope you are good chilling right now. So far so good. Call me Van C Van Cromon, the one with the boundless imaginations. Moja kwa moja kutoka Bongo 255 Tanzania. Hii hapa ni Bongo Gumzo. So kitu cha kwanza kabisa kabla ya yote, make sure unagusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu mapema sana mara tu tunapokuwa tumeachia. Au vipi mshikaji wangu? E bana, mtu wangu wa nguvu, leo bana ndani ya Bongo Gumzo tumekuandalia wale wasanii 10 ambao wanajua kutupia kweli kweli mpaka wanakera. Hawa jamaa bana wanavunja kabati kweli kweli kwa viwalo makini kinoma noma. In short tunaweza kusema hawa jamaa ni mafashion killer makini sana hapa Bongo 255, nikizungumzia Tanzania kama Tanzania. E bana, bila kupoteza wakati, namna gani fulani twende namba 10. Namba 10 ikiwa imeshikiliwa na Young Killer Msodoki. Huyu bwana mdogo ni msanii wa hip hop kutokea kule Mwanza, nikizungumzia kipande cha kanda ya Ziwa hapa hapa Bongo 255 Tanzania. Sasa huyu mchiziboti bwana huwa anapendeza kinoma noma akivaa suti na viwalo kama hivyo na anatokelezea vyema kweli kweli. So Young Killer naye ni fashion killer makini kweli kweli hapa Bongo, nikizungumzia Bongo 255 Tanzania kama Tanzania, au vipi mshikaji wangu? E bana, bila kupoteza wakati twende namba 9. Namba 9 ikiwa imeshikiliwa na Jinako Warawara. Huyu ni Chalia Arachuga bwana, pia akiwa anafanya hip hop na anatokea katika kundi la Weusi linalomhusisha yeye Nikki wa Pili na Joh Makini. Sasa huyu Chali akiamua kuvaa huwa anatupia viwalo makini sana na kuvunja ukimya, kwani huwa anapendeza kinoma noma. So Warawara bwana ni fashion killer makini kweli kweli hapa Bongo 255, nikizungumzia Tanzania kama Tanzania. What's poppin'? Twende namba 8. Namba 8 yuko Goodluck Gozbert bana. Huyu ni msanii wa nyimbo za Injili kutokea hapa hapa Bongo 255, lakini pia bwana mdogo ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo za R&B. Goodluck bana anajua kuvaa kinoma noma, akitupia viwalo mbalimbali kama suti, jinsi kali, vyote vinamtoa, lakini akivaa suti ndio anatokelezea zaidi mshikaji huyu na kuwa na mwonekano bomba sana. So Goodluck Gozbert pia ni fashion killer makini kweli kweli bana. Namba 7 sasa imedondoka kwa Izo Business. Huyu ni msanii wa kutokea kule kipande cha Green City, nikizungumzia Mbeya kama Mbeya kwa uzuri kweli kweli. Sasa bana, mchizi boti huwa anapendeza zaidi akivaa casual outfit mbalimbali kama suti na pamba fulani hivi, anakuwa anatokelezea kinoma noma, tofauti na akivaa suti. Kwa ufupi tunaweza kusema Izo Business bana, na yeye ni fashion killer mkali kweli kweli hapa Bongo 255, nikizungumzia Tanzania kama Tanzania. E bana, namba 6 yuko Kamikaze. Huyu bana mdogo bana ni msanii wa kutokea pale Central Zone, nikizungumzia Singida, kipande cha Singida pale kanda ya kati, lakini kwa sasa kama amepoa namna gani fulani hivi. Sasa mwamba huwa anapendeza balaa akitupia viwalo vyake. Uzuri wa mshikaji bana, hakuna kiwalo kinamtenga yeye, vyote kwake vinamkaa vilivyo mwanangu. So Kamikaze naye ni fashion killer mkubwa sana hapa Bongo, nikizungumzia 255 Tanzania kama Tanzania, au vipi mshikaji wangu? Twende namba 5. Namba 5 yuko Nedy Music. Huyu bwana mdogo hana time ndefu sana katika industry ya mziki hapa Bongo, nikizungumzia Tanzania kama Tanzania 255, lakini anafanya poa sana na alitambulishwa na Ommy Dimpoz kama tunakumbuka kwa uzuri. Sasa mchiziboti bana huwa anapendeza kweli kweli akivaa nguo mbalimbali, lakini akitupia viwalo fulani vi casual ndo huwa anang'ara kinoma noma. So Nedy Music naye ni fashion killer makini kweli kweli kutoka hapa hapa Bongo. Sasa namba 4 imedondoka kwa Dogo Janja Chali Ara, huyu mwanamuziki wa hip hop kutokea hapa hapa Bongo 255, nikizungumzia Tanzania kama Tanzania. Sasa bwana mdogo kwenye swala la viwalo, mitoko na pamba kali yuko poa kinoma noma, hajawahi kutoa boko kwenye masuala kama hayo ya fashion killer, na anapendeza sana akivaa casual, lakini suti kama zinamtenga namna gani fulani hivi. Sema nini mshikaji wangu, Dogo Janja naye yupo kwenye listi ya mafashion killer akiwa amedondoka katika namba 4. So Dogo Janja ni fashion killer makini kweli kweli kutoka hapa pa Bongo. E bana, namba 3 sasa imedondoka kwa Diamond Platnumz. Diamond bana ni mmoja kati ya wasanii wanaofanya poa sana katika industry ya mziki kwa hapa Bongo, lakini pia ugaibuni, nikizungumzia Afrika na duniani kwa ujumla, au vipi? Sasa mwamba bwana hajawahi kukosea linapokuja swala la viwalo, hata kwenye video zake huwa anaua kinoma noma kwa mitoko makini sana. So mshikaji ni fashion killer mkubwa kweli kweli.
Kutoka hapa hapa Bongo 255, nikizungumzia Tanzania kama Tanzania, au vipi mshikaji wangu? E bwana, namba 2 yuko Ommy Dimpoz, Ommy D. Mchiziboti bwana anajua mpaka anakera sasa kwenye kutupia viwalo mbalimbali. Hapa nikizungumzia akitupia kiwalo chochote kile kinamtoa kinoma noma mwanangu, na kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu jamaa anazidi kung'ara kweli kweli kwenye viwalo. Kwa ufupi tunaweza kusema mwamba ni fashion kila makini sana kutoka hapa pa Bongo 255 Tanzania kama Tanzania. Huyo alikuwa ni Ommy Dimpoz, Ommy D bwana. E bwana, tukadondoke sasa namba moja. Namba moja ni Juma Jux. Eh bana, namba moja kinara kashikilia Juma Jux. Sasa Juma Jux bana aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Vanessa Mdee hapo nyuma kidogo. Sasa bwana mdogo kwenye kuvunja kabati, mchizi yuko poa kweli kweli, yuko poa hatari nakwambia, anatupia kinoma noma. In short tunaweza kusema Jux ni fashion killer mkubwa sana kutokea hapa pa Bongo 255, nikizungumzia Tanzania kama Tanzania. Mwamba hupendeza kweli kweli akivaa casual bila kusahau suti na mavazi kama hayo, au vipi mshikaji wangu? E bwana, leo Bongo Gumzo bwana, tumeweza kukuletea wale wasanii 10 ambao wanatupia kinoma noma na hawajai kutoa boko linapokuja swala la viwalo na vitu kama hivyo. E bwana, cha kukumbusha tu mshikaji wangu, make sure umesha subscribe channel hii ya Bongo Gumzo ili uweze kupata kazi zetu makini sana na uweze kuenjoy, au vipi mshikaji wangu? Uenjoy stories za kibabe, story kabambe mshikaji wangu kutoka kwa wasanii na mastaa mbalimbali hapa hapa Bongo, nikizungumzia 255. Make sure umesubscribe, usahau pia kulike, kucomment na kushare. E bwana, mimi sina la ziada. Call me Van C Van Croman, the one with the boundless imagination. Bye bye, tukutane wakati mwingine. Kila la heri panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.